Jeshi la Israel limeendesha mashambulizi mfululizo eneo la Gaza nchini Palestina na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 88 wakiwemo watoto waliouawa wakiwa usingizini. Mashambulizi hayo yanayotajwa na Israel kuwa yanalenga kuwaua wanamgambo wa Hamas wenye makazi yao Gaza yamemiminwa mfululizo ndani ya saa 24 kuanzia jana Novemba 20, 2024. Kati ya mashambulizi hayo, shambulizi lililoacha simanzi ni lile lililofanya na kusababisha vifo vya watu 66 siku ya Alhamis baada ya kombora kupiga eneo la makazi eneo la Beit Lahia, Gaza nchini Palestina. Vifo hivyo vimethibitishwa na Wizara ya Afya ya Palestina na kuripotiwa kupitia televisheni ya Al Jazeera. Mkurugenzi wa hospitali ya Kamal Adwan iliyopo Gaza nchini Palestina, Hussam Abu Safia, amesema waathiriwa wakubwa wa shambulio hilo ni watoto waliouawa wakiwa usingizini. Namnukuu, "Tumepokea miili mingi kupita kiasi na bado tunaendelea na tunaelezwa kwamba mabaki ya miili yananing'inia kwenye kuta za jengo lililolipuliwa. Wengi wao ni watoto na wanawake," amesema Adwani Abu Safia. Abu Safia amesema watumishi wa hospitali hiyo wamekimbia mara moja eneo la tukio baada ya shambulio hilo kutokea na kuanza kukusanya mabaki ya miili ya watu waliouawa sambamba na kuwasaidia majeruhi wa shambulio hilo. Namnukuu, "Tunapitia wakati mgumu sana, hususan wakati huu ambao tuna upungufu wa vifaa vya kutolea huduma. Miongoni mwa wafanyakazi wetu wako bize muda wote na muda mwingi wakipambania maisha ya waathiriwa wa vita hii," amesema Abu Safia, mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa Abu Safia, hali ni mbaya zaidi kwenye vyumba vya kuhudumia wagonjwa mahututi kiasi cha kusababisha watoa huduma za afya kushindwa kuhimili hali ya uhalifu dhidi ya binadamu unaofanywa na vikosi vya Israel. Tofauti na shambulio hilo, shambulio lingine limetokea leo Alhamisi na kuua watu 22 wakiwemo watoto 10 eneo la Sheikh Radwan, Gaza nchini Palestina. Katika kipindi cha miezi zaidi ya 13 ya mashambulizi ya Israeli huko Gaza, watu zaidi ya 44,000 wamefariki, miongoni mwao ni watoto zaidi ya 17,000 huku 104,000 wakijeruhiwa. Wakati huo huo, Waisraeli zaidi ya 1,139 waliuawa kwa wakati mmoja kufuatia shambulio la wanaotajwa kuwa ni wanamgambo wa Hamas waliposhambulia Israeli Oktoba 7, 2023, huku zaidi ya 240 wakitajwa kuchukuliwa mateka. Mashambulizi ya kuamkia usiku wa leo ni mwendelezo wa mashambulizi ya Israeli eneo la Gaza nchini Palestina katika kipindi ambacho dunia na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapambana kupata mwafaka wa suluhu ya mgogoro baina ya mataifa hayo. Mwakilishi wa Marekani katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, Robert Wood, amenukuliwa akisema Marekani ambayo inatumia zaidi ya dola za Marekani bilioni 3.8 kuifadhili Israeli kila mwaka katika sekta ya ulinzi na jeshi, huenda isiendelee na jitihada za kutafuta ridhaa ya kusitishwa kwa vita hiyo. Namnukuu, "Tulibainisha wazi kwamba kwenye mazungumzo ya kupata mwafaka wa suala hili huenda tusiunge mkono kwa sababu hakuna maridhiano ya kuachiliwa kwa mateka," amesema Wood alipozungumza na vyombo vya habari. Wakati huu ambao dunia inasotea mwafaka wa mzozo wa Gaza na Israel, raia wasio na hatia ndio wanapitia mateso ya kumwagwa damu zao katika majibizano ya makombora yanayoendelea kaskazini mwa Gaza nchini humo. Wananchi hao wakiwemo watoto pia wanapitia mateso ya kukosa huduma za kibinadamu ikiwemo kukosa chakula, maji na malazi kipindi hiki ambacho hali ya baridi kali inakaribia. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.